طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له مقاليد السماوات والأرض، له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الهادي إلى التوحيد وإلى صراط المستقيم، صلوات الله وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فعباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إخوة الأماجد, leo nimekuja na dawa mbili za hasira katika khutba niliyoiacha hapa. Kama sijakosea, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 9. Kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ameniregesha tena. Kuna mambo ilikuwa tumeyaacha ili niweze kuyasongeza. Kama sitakamilisha basi itakuwa nimesongeza. Tulizungumziana kuhusu ibada ya kuzuia hasira, tukaja tukaelezea yale ambayo tulielezea. Leo nimekuja kuelezea dawa kubwa na muhimu sana ambayo itakusaidia wewe pamoja na mimi na yeyote yule katika kuzicontrol na kuzizuia hasira zetu. Tena cha ajabu kwamba dawa hizi sio ghali wala sio dawa ambazo labda itakugharimu na zina tabu katika kuzitekeleza. Leo unapokwenda hospitali ukiwa na maradhi fulani, daktari akikuandikia dawa, unapokwenda chemist, baadhi ya dawa unaweza kuelezewa bei ikakushinda kununua kulingana na maradhi yale ambayo utakokuwa nayo. Lakini dawa hizi hazimshindi mtu yoyote, na ni mojawapo miongoni mwa mazuri ya dini hii. Dawa ya kwanza ambayo ni dawa kubwa sana katika kukontroli hasira ni al-udhu. Ni wakati unapokuwa umekasirika, basi ukawa ni mwenye haraka kwenda kutafuta udhu. Huu udhu ambao leo tunautumia katika kutawadhia na kufanyia ibada. Unapokuwa umekasirika ukaenda ukatawadha, utaona ajabu hasira zako jinsi zitakavyoshuka kwa haraka. Na sipendi mimi niseme maneno kulingana na kichwa changu, bali imekuja katika sunan, hadithi sahih, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-ghadabu min ash-shaytan, hizi hasira huwa zinatokamana na shetani. Washaitanu minan nar, na shetani ameumbwa na moto. Wa innama Nara bilma, na hakika moto huwa unazimwa na maji. Idha ghadiba ahadukum, kwa Mtume asema fa idha ghadiba ahadukum falyatawadda, mmoja wenu anapoona ameshikwa na hasira basi haraka akashike udhu, akatie udhu. Utaona hasira zako zimeanza kushuka, kwa sababu huyu aliyezungumza haya hakuyasema kwa kichwa chake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa huwa ni wahi ambao amefunuliwa. Na ukiona ulama wanasema baada umetawadha bado hasira haijashuka, na hapo ukiwa umesimama, basi fanya bidii sana ukae ujitulize. Ukiona bado umekaa hasira bado hazijamalizika, basi waweza kujibwaga ukalala. Hizi zote ni katika njia za kuweza kuzima zile hasira. Na unapokuwa namna hii, wewe tayari hapo umeingia moja kwa moja ndani ya ibada, umefuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi umeitekeleza. Na unapokuwa wewe umeona kwamba umefanya haya, hasira yako bado, ongeza dawa nyingine ya pili. Dawa ya pili ni useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndio nikasema ni dawa rahisi sana. Umtaje Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kumwambia najilinda kwako kutokamana na huyu shetani. Maana hasira tumezungumza kulingana na hadithi zatokamana na shetani. Hadithi nyingine ikaja ikasema al-ghadab jamratun, hizi hasira ni kaa la moto, yuqadu, linawashwa min bani Adam, kutokamana na mwanadamu. Yani ni kaa kama vile kaa la moto ambalo linawashwa. Wewe unalijua kaa la moto likiwaka linakuwa lekundu. Ndio maana unakuta mtu anapokasirika, ukiangalia uso wake unakuwa mwekundu na macho yanakuwa yametoka mekundu. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale hata wataalamu nao na madokta wanasema hasira inaweza kusababisha mtu akapata maradhi, na pengine pia inaweza kumsababisha mtu akapata stroke. Kwa sababu gani? Wanasema ile blood circulation yake sasa inakuwa inakwenda haraka sana, anapata hypertension, pressure inakuwa high. Baada ya hapo ikiwa juu, hata pia damu katika brain, kuna ile blood vessels inaweza kupasua mishipa mpaka ya ubongo, ikapasua mishipa ya ubongo wako ukapata stroke na maradhi mengine. Ndio kuna watu wanaitwa ni watu wa consultation. Wanapokuwa watu wana maradhi fulani, unaingia katika room, hakuna dawa yoyote unapewa, unakalishwa chini, kuna watu wanaanza kukupatia mawazo kwamba usikasirike, usiwe na stress, jaribu sana kuzuia hasira zako, hasa wale ambao wana maradhi ya moyo na kadhalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa dokta mkubwa kuliko wote. Ndio maana tulisema katika hutuba, yule bwana alipokuja akamwambia, ausini ya Rasulullah, nipe wasia. Bwana Mtume wasia wake alimwambia, la taghdab, usikasirike. Kama wataka wasia ndio huo. Faradda miraran, yule bwana akarejea tena, nipe wasia. Akatarajia labda atapewa wasia mwingine, lakini kila akiuliza anaambiwa la taghdab, usikasirike. Kwa nini? Kwa sababu hasira inaweza ikakuharibia mpaka afya yako. Na mtu akikasirika, hata awe ni mtu mkubwa au ni kadhi au ni nani, basi.
Katika ule uamuzi wake na kutoa hukumu yake anaweza kateleza sana. Ndio ukisoma fiqhi katika zile shurutul qadhi, katika sharti ya ule qadhi, wana fiqhi wakasema haitakikani, bali wengine wakasema yahrumu ala alqadhi an yaqdiya wa huwa ghadban, ni haramu kadhi kutoa hukumu akiwa amekasirika. Kwa nini? Ikiwa na hasira nyingi, kwa sababu aweza pale kwa zile hasira akatoa hukumu ya makosa. Na imekuja hadithi muttafaqun alayh, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la yaqdi alhakimu baina ithnaini wa huwa ghadban, asihukumu hakimu kati ya watu wawili akiwa na hasira. Ndio ukiwa na hasira unaweza sema utakalo. Kama yule bwana mmoja aliona jeneza lapita, alipoliona akaliambia Rabbi wa rabbuka Allah la ilaha illa Allah. Mwenzake akamwambia wewe unasema nini? Umekosea, sio dua ya jeneza hiyo. Ukiona jeneza sema Allahumma albisna al-afia, Mwenyezi Mungu tuvishe afya. Wakaanza kuzozana, ulokosa ni wewe, kosa ni wewe, ulokosa ni wewe. Wakaenda kwa mtu ili awahukumie yupi yuko sawa. Huyo alioendewa naye kumbe hasira ziko juu, tuhukumie, huyo wasema dua ya jeneza ni hii na huyo asema dua ya jeneza ni hii. Yule bwana alipokuwa ametafshika akawaambia nyote mmekosea, ilikuwa mseme subhana alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Akawapa dua ya radi, wote watatu wakawa hawana walilopata katika hilo. Kwa hivyo ndio maana ikawa hasira Mtume ameikataza mtu asihukumu akiwa amekasirika, kuonesha ubaya wa jambo hili. Na mtu anapokuwa amekasirika yataka asaidiwe. Kusaidiwa ni kutulizwa. Ukimwona mtu amekasirika na wewe uko karibu, muwahi kumtuliza. Amesimama, mkalishe chini, jaribu kumrutubisha, kwa sababu pale yule anatokota na anaweza kufanya lolote. Na hasira inaumiza na huzuni zinaumiza. Ndio unaona hata Qur'ani, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akimwona mtu alikuwa na hasira anampenda, basi alikuwa akimliwaza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika Ghar Hira, yuko na rafiki yake Abu Bakr, amehuzunika, hana raha, alimwambia la tahzan inna Allaha ma'ana. Mamake Musa alipoona mwanawe kwa kuwa ataenda na maji, atauawa na Firauni, wa auhaina ila ummi Musa an ard'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam, akamwambia wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin. Alla takhafi, usiogope mamake Musa, wala tahzani, wala usihuzunike. Anatuliza zile hasira zake. Inna radduhu ilayki, huyu mtoto wako tutakuregeshea, wajailuhu min almursalin, na tutamfanya ni miongoni wa mursalin, wa mitume. Usiwe na wasiwasi juu hili. Maryam alipokuwa ataka kujifungua, tabu ya mimba na uchungu, mpaka mwisho akasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, nitamanie ningelikufa kabla ya kupatikana na haya, nikawa nimesahulika kabisa. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Mara kaanza kunadiwa chini yake. Ulama tafsir kama Ibn Kathir anasema ikhtalafa almufassirun, hapa wafasiri wakakhtalafiana ni nani aliyomnadia mamake Isa alayhi salam. Ibn Abbas, Dhahak na Sa'id bin Jubair wakasema Jibril alayhi salam. Jibril ndiye alimnadia, aliotoa ile sauti akamwambia alla tahzani, usihuzunike Maryam.
Kama Mujahid na Qatada na ahadu riwayataini ya huyu Sa'id bin Jubair wakasema yeye Isa alayhi salam alipokuwa ndani ya tumbo, yeye Nabii Allah Isa anamtuliza mamake, anamuona ana hasira, ana huzuni, ndiye aliyemwambia. Na kauli hii ameichagua Ibn Jarir Tabari, ikhtarahu Ibn Jarir Tabari, akaichagua kwa kwamba hii ndio kauli aliyosimama nayo. Isa yuko ndani ya tumbo, kama tutaichukua kauli hii, amwambia mamake fanadaha min tahtiha alla tahzani, amtulize huzuni zake na hasira zake. Kad jaala rabbuki tahtaki sariya, mamangu Mola wako amekuwekea kijito cha mto chini yako. Fakuli washrabi, kula unywe, waqarri ainan, na litulie jicho lako, litulie kabisa. Waqarri ainan. Fa imma tarayanna min albashari ahadan, lakini kula na kunywa kweli hasira ndio zitamalizika. Ukila kama una hasira, kwanza unakula vizuri na ukinywa. Akamwambia fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Yoyote kwa kwamba ukimwona mtu yoyote akaona ajabu, akikuuliza umepata vipi mtoto huyu, mwambie mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba sitazungumza, nimefunga leo, inni nadhartu lirrahmani sawma, nimefunga, falan ukallima alyawma insiya, sitazungumza na mtu yoyote yule. Alipofika akawa sasa ni mwenye kuulizwa, ya Maryamu anna laki hadha, ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, hakika umeleta jambo baya sana wewe. Sasa Isa amwambia mamake, hao wakikuuliza wakisema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, sisi tutazungumzaje na mtoto mdogo? Wewe washirie kwangu mimi. Fa asharat ilayhi, akawa sasa Maryam anampoint mtoto wake. Fa asharat ilayhi, waambie waniulize mimi. Wakasema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutazungumza na mtoto mdogo? Isa alayhi salam akaanza kuwapa certificate zake 8. Akawapa birth certificate yake akiwaambia inni Abdullah. Alipomaliza hiyo akawapa vile vile shahada yake au certificate yake nyingine ya kuwa yeye ya ilmia, education yake, akiwaambia atani alkitaba, mimi nimepewa kitabu. Kisha akawapa wadhifa ya kazi yake, waja'alani nabiyya. Kisha akawapa tena nyingine nini, darajati ilahia, akawaambia aj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu, nimejaliwa mimi na baraka popote nitakapo. Wa ausani bisalati, akawapa nyingine ya taklifu, na mimi nimehusiwa sala wa zakati ma dumtu hayya, madamu niko hai. Kisha akawapa nyingine ya karama, wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, akawapa na rafa yake, cheo chake, kwamba Mungu hakumjalia kwamba yeye ni jeuri, ni muovu. Kisha akawapa ya mwisho minha, akawaambia wasalamun alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, amani juu yangu siku ambayo nitakufa na siku ambayo nitakuwa hai, wakati nitakapofufuliwa. Salamu alayya, siku yauma ulidtu, siku nilozaliwa, wa yauma amutu, na siku ya kufa kwangu, wa yauma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaq alladhi fihi yamtarun. Mitume huyu walichukua hii Kumrutubisha na kumtuliza mtu aliyokasirika ni malezi ya ilahia, malezi yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio utaona ma min nabiyin, hakuna mtume yoyote isipokuwa alipewa kazi ya kuchunga mbuzi. Ulama wanasema laalla ilikuwa lengo, huenda ikawa Allah subhanahu wa ta'ala kupewa kozi za kuchunga mbuzi ni kwamba waweze kubeba sifa tatu: alhilm watawadhu wasabr, waweze kuwa wapole na waweze kuwa wanyenyekevu na waweze kuwa na kitu kinachoitwa subira wakati wanapoudhiwa, ili waweze kutekeleza dawa yao namna inavyofaa. Na wewe huwezi kunipinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokontrol hasira zake na kuziziwia. Kana haliman, alikuwa mpole. Upole wake lao nikikueleza weza kuona sisi kweli tunaweza kumfuata kwa hapo. Anas bin Malik anasema, hadithi muttafaqun alayh katika Riyadhus Salihin, Bwana Mtume nimefuatana naye siku nyingine, mara akaja Arabi, akija akaja akamvuta akamtia Mtume kiburda lake au kishida chake, akamvuta Mtume kwenye shingo, akawa anamweka mpaka anamweka alama, anamkangura na kumvuta, na huko amwambia mur, amrisha, amrisha katika mali ambayo kwamba umepewa wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mimi nipewe, nipe mali uliopewa. Anamtolea maneno makali Bwana Mtume swalla sallam. Juu ya yote hayo anazunguka na huko anacheka, anamchekea. Angalia jinsi mtu amekuja ghafla aje akushike aanze kukuvuta na huku akwambia umpe kitu kama ulimpa kumwekea, ana lazima nacho. Juu ya yote haya Bwana Mtume akamzungukia na huku akawa anacheka. Na sio mara moja, imekuja mara nyingi. Kuna siku mwingine akaja akamwambia ya Rasulullah, tena mara nyingine habedui hata hawamuiti kama wakija kwamba ya Muhammad, ya Muhammad, atini min mali llah, nipe katika mali ambayo umepata ya Mungu. Innal mala laysa maluka wala malu ummuka wala malu abik, hayo mali ulionayo wewe si yako wala si ya babako wala si mali ya mamako. Lao mtu aje kwako atake kitu alafu kwamba hizo sio pesa, sio zako, si za babako, si za mamako, nafikiri hapo utakunja ngumi uanze kumpiga kofi. Unaniambia nini? Huyu bwana aliposema maneno hayo pale, Umar alikuwa wako pale, sahaba wako pale. Umar ameanza kutoa upanga, amwambia Rasulullah, murni an adriba unuqa innahu munafiq, nipe ruhusa nimkate kichwa huyu mnafiki huyu, anazungumzaje mbele yako maneno haya? Bwana Mtume anaingia kati, amwambia Umar, la tadkhul baini wa baina, kaa kando, usiingie kati yangu mimi na yeye, usiingie kati yangu mimi na yeye. Umar anatulizwa. Kisha Mtume anamwambia taala mai ya akhi, haya njoo, njoo ndugu yangu. Anamvuta karibu, anamwambia unasemaje? Akamwambia nimekwambia nipe katika mali uliopewa, si mali yako wala babako wala mamako. Faatahu ma talab, Bwana Mtume akampa kile alichotaka. Alipopewa Mtume akamwambia, sasa uonaje, nimekufanyia wema au sijafanya wema? Yule bedui akamwambia ma ahsanta wa ma ajmalta wala jazaka Allahu anni khairan, hujafanya chochote, hujafanya wema wala hujanifanyia uzuri wowote, wala hutapata jaza kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwangu mimi. Sahaba amekasirika tena, Mtume bado yuko naye, akamwambia bado, haya twende. Akamchukua mpaka nyumbani kwake. Ikifika nyumbani akampa chakula, akamkaribisha kama mgeni, kisha akampa tena na pesa, akamwongeza badala ya zile alizopewa.
Alipoongezwa sasa, ndipo Mtume amuuliza tena kwa mara ya pili, je, nimekufanyia wema au bado? Akamwambia, alana ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu khaira anni wa an ashirati. Sasa Muhammad, umefanya uzuri na umenifanyia wema, na Mungu akulipe kheri zangu mimi na vile vile na kuwafanyia watu wangu wengine. Wengine wakasema alikuwa kile alichopewa anaona hakimtoshi kwa watu wake, mpaka alipoongezewa ndio akaona sasa mmepata changu na kuwapa watu wangu, ndio akamwambia sasa Mungu atakulipa kheri kutoka kwangu na familia yangu. Akamsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajaonapo mtu ambaye anazikontroli hasira kama huyu. Aliathirika sana huyu bedui, akawa sasa anaomba msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, kwangu mimi peke yake haitoshi, wewe ukumbuke umenitolea maneno yale mbele ya watu na wale jamaa kule wamekasirika nawe. Sasa haitoshi kuniomba mimi msamaha, twende mpaka kwa wenzako kule ukaombe msamaha mbele yao, ili na wao wapate kuziondoa hizi hasira, labda sija wakakupata huko nje wakakubana, wewe ulimtolea Mtume maneno kadha kadha. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Amwambie wewe Nabii Muhammad, kwa ajili ya rehma zilizotoka kwa Mola wako, linta lahu, ndio tukakufanya ukawa laini wewe. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, lau tungekufanya ukawa mdomo mchafu, maneno yako makali, ghalidha alqalb, moyo wako mgumu, una kibri, umekuwa na mahasira mengi, hutaki kusikia wenzako, lamfaddu min hawla, hakuna angekufuata wewe Muhammad, wote hao wangelikukimbia hao. Lakini fa'fu anhum, kuwa na tabia ya kuwasamehe hao, wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Na Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim anasema usulul maasi thalatha, asli ya maasi yote tunayoyasikia makubwa na madogo ni mambo matatu. Kwanza asema taalluqul qalbu li ghairi llah, ni mtu moyo wake ukawa utafungamana na asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Pili, wakasema taatu quwwatu alghadabiyya, makosa na madhambi msingi wake wa pili ni kutii na kusikiza zile nguvu za hasira zako. Ikawa wewe hasira zikikubana zinakuponyoka, huwezi kuzizuia, utafeli sana na utaingia kwenye madhambi. Ya tatu akasema taatu quwwatu shahawaniya, na mtu kutii nguvu za matamanio yako. Kisha akazijumlisha zote hizi tatu akasema, mkipenda isomeni aya yake Mwenyezi Mungu iliyoko katika Suratul Furqan, alipowasifu waja wake, aliposema miongoni mwa ibadur Rahman akasema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah, yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fiha muhana. Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea kwa kuwa wale waja wake, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni wale ambao wao hawaombi pamoja na Mungu mwingine yoyote, wamtaka Mungu yoyote peke yake. Moyo wako ukifungamana na asiyekuwa yeye utaingia kwenye shirki. La pili, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, hawaui nafsi yote, ni quwwatul ghadabiyya, maana yake alqatlu wadhulm. Na la tatu, quwwatu shahwaniya, wala yaznuna, wala si wazinifu, wakasikiza desire zao na matamanio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, na hao watakaokuwa wafanya hayo, hao watapata madhara makubwa hapa hapa duniani. Yudhaafu lahu al'adhabu yawm al-qiyamah, Ongezewa adhabu, wayakhlud fihi muhana, wayakhlud fihi muhana, watakaa humo ndani ya moto wakiwa wamedhalilika kabisa, kwa sababu ya kutochunga hii misingi mitatu. Na Hasan Basri asema, mkitaka kumuona mtu ambaye ana basira hana subra, mwaweza mkamuona, na mkitaka kumuona mtu ambaye ana subra hana basira, pia mwaweza kumuona. Lakini asema idha raaitum rajula basiratan lahu basiratan wasabiran au sabran, mkamuona mtu ambaye ana busara na ana subira, asema fadhaka, hapo mjue mumemuona mtu. Waj'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Mwenyezi Mungu huwapa uongozi watu ambao wanaweza kukontroli hasira zao, walikuwa na subira. Ndio maana ukakuta siku Abu Bakr Siddiq yalipokuja maneno ya hadithul ifki, Mistah akawa ni mwenye kutangaza uzushi wa ubaya wa zinaa kwa nana Aisha. Abu Bakr Siddiq alikuwa akimfadhili huyo, alikuwa amemfungulia mabiashara, alikuwa anamsaidia kwa mengi sana. Basi Abu Bakar alitangaza akasema, Mistah kuanzia leo, akakasirika, haumi kitu wala hapati chochote. Aliposema maneno haya akaapa tena, simpi tena chochote, namfungia fungia kazi zake zote. Maneno haya hayakumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ikashuka, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Aya ikashuka akaambiwa, wala ya'tali, wala wasiape ulul fadli minkum, wale watu wenye mwendo mzuri katika dini miongoni mwenu, wasaa, na wenye nafasi nzuri za kimaisha, wasiape nini? Kwamba hawatawapa tena msaada wao jamaa zao walio karibu, wala maskini, wala wale ambao wamehama kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema wale afu wale yasfahu, basi wasamehe na waachilie mbali. Ala tuhibuna yaghfiru Allahu lakum, kwani nyinyi hamupendi Mungu awasamehe? Aya hii iliposhuka, Abubakar alitoka nje akisema, bala ya Rab, bala ya Rab. Hasira zote anaziporomosha, anasema bala ya Rab, kwa nini Mola wangu, kwa nini Mola wangu? Akamwambia Mistah, njoo, duka lako hilo, kila kitu chako iko, mambo yako tunakwenda sawa sawa, yule yote yale. Hasira zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za Abubakar akazizima kuonesha hili jambo lilivyo muhimu wake. Udhu, ukitawadha ukiutia, basi udhu, hasira zako zinashuka. Umesimama kaa, umekaa lala. Uingie katika aya yake Mola Mwenyezi Mungu asema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Dawa ya pili ndugu zangu ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Imekuja hadithi katika Sahihain, kuna watu wawili waligombana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja zile hasira zake zikawa ziko juu. Zilipokuwa juu, Mtume akawa yuko pale, akawaambia sahaba, inni a'lamu kalimatan in qalaha, mimi umemwona huyu jamaa amekasirika, kuna neno nalijua, lau atasema huyu aliyokasirika, la dhahaba anhu ma yajid, zile hasira zake zote alizonazo zitaondoka. Lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, lau ataweza kusema a'udhu billahi minash shaitani. Wewe ukikasirika sema maneno haya. Ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani utaona na kuambia, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu Samiul alim, kwamba wakati shetani anapokuchochea katika zile chonji zake, anapokuchochea zikakushika pepesi zake, wewe hapo hapo sema a'udhu billahi minash shaitani. Kama kuzima taa, uende ukaeke kidole chako katika switch ya taa, basi hasira utaona ajabu namna itakavyoshuka. Hata katika Suratul A'raf ikaja aya kama hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa a'rid 'anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Na katika Suratul Mu'minun ikaja tena akaambiwa Mtume, wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. استغفر الله العظيم الذي لا إله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أعود إليكم مرة أخرى أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Nimekupeni zawadi ya hizi dawa mbili, tuzipeleke majumbani kwetu, maana huko majumbani ndiko kwenye moto. Mwambie mke wako akighadhibika atawadhe. Mwambie mtoto wako, mwambie shangazi yako, mjombako, ndugu yako, ukikasirika sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Basi kwa hakika kwa maneno haya ya ukweli ya kutoka katika kinywa kitukufu cha Nabii Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, hasira zetu tutaweza kuzikontroli na Mwenyezi Mungu atatusaidia juu ya hilo. Kabla sijafunga hotuba yangu, nimekuja nikapewa ujumbe kuwa ndugu zetu wameomba dua, wana mgonjwa wao yuko India kwa matibabu. Vile vile kuna mama Amina, yule mama ambaye anachukua wandawazimu akiwatibu, vile vile na yeye vile vile ameomba dua katika hotuba hii. Kwa hivyo tunasema tukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayasahilishe yote hayo, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awapatie shifa. Tukisema Allahumma rabban nas idhhab al-ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifauk. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf bifadlika ya latif ya muyassira kulli asir yassir lana kulli asir innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم لا تدع لنا في مكاننا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا دينا إلا قضيت، ولا عسيرا إلا يسرت، ولا مسافرا إلا رددت سالما غانما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على